Tanzania, what's up Arusha, what's up kijana wa A Town ambao unakuwa unafanya mziki mzuri, ambao unakuwa unaipenda burudani. Nimeshapiga story sana na wana washiriki wa Kismaty Media Advert Music ambao wanashiriki hapa ndani, na kwa muda huu nimeamua nikapiga story na majaji kwa sababu najua haiwezi kutoka mshindi bila wakurugenzi. Bwana, mimi naenda kupiga story na wakurugenzi wakubwa ambao wameenda kuandaa ishu nzima hii ya Kismaty Media na kwenda kuandaa ushindani kwa wale vijana wa A-Town ambao wamekata tamaa, wakaamua kwenda kuwanyanyua na kuambia kwamba kuna ambalo linashindikana chini ya jua. Moja kwa moja naenda kuungana na wakurugenzi wa Kismaty Media. Mambo vipi wakurugenzi waheshimiwa, tunasema. Unajua unaweza kukuta nyie ni wadogo kwangu, lakini kutokana nyie ni wakurugenzi inanilazimu nitoe salamu.
Poa, marhaba mdogo wangu, jambo.
Si jambo. Hawa ni wakurugenzi ambao wameandaa ishu nzima ya Kismaty Media Music. Kwa muda huu ndo nataka nipige nao story hapa, nijue kulikoni, ni walikaa chini wakawaza nini, wakafikiri nini mpaka wakaamua kufanya ishu kubwa kama hii ndani ya Arusha, A-Town, Chuganism kama vijana wengi wa A-Town wanavyokuwa wanasema. Wakurugenzi wa Kismaty Media, naomba nianze na bidada
Lady first, but many fronts.
Lady First. Nataka mkaniambie kabla ya kuendelea na hili tukio, nyie mlikaa chini mkawaza kipi kikubwa sana kuhusiana na vijana wa A-Town mpaka mkaanzisha kitu kama hichi kikubwa?
Kitu kikubwa ni kukuza kipaji cha wasanii.
Ni kukuza kipaji cha wasanii.
Ya, ndio maana hata na lebo zetu na mabanda na matangazo yote ni kukuza vipaji vya wasanii, kwa sababu tunataka kuwatoa vijana wengi huko mtaani waonekana na picha nyingine ya utofauti.
Kukuza vipaji vya wasanii. Huyu ni mkurugenzi kutokea pale Kismaty, ni lady, tumesema ni bidada. Kwanza ukimwona yuko smart, yuko kwenye pambano la vijana, it means kwamba ameona ni moja ya miongoni mwa vijana wa Arusha ambao anatakiwa afanye mziki mzuri ili aweze kuwanyanyua sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Bidada, kuandaa kwako tukio najua ni jambo la kishujaa sana kwa mkoa wa Arusha.
Niambie.
Zimekutana nazo changamoto nyingi sana. Unaweza kuniambia ni changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo kwa A-Town mpaka ukaamua kufanya chanzo kama hichi cha kuanzisha tamasha kama hili?
Changamoto tu zipo nyingi, lakini changamoto kubwa moja ni kutangaza, kuwafikia, kutoa ujumbe kuwafikia kwa yeye.
Kutoa ujumbe kuwafikia vijana ilikuwa ni tatizo.
Yeah, ilikuwa ni ngumu. Yeah.
Vijana wengi walikuwa wanaonyesha kukata tamaa
Kwa sababu wengi wao waliliza, wengi wao waliona kama ni kitu cha bahati nasibu. Kwa hiyo mpaka yaani uwape ujumbe inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima utumie lugha fulani kufikisha ujumbe kwa jamii.
au sio?
Yeah.
Pembeni yangu pia niko na mkurugenzi wa Kismaty Media Advert Music, ni profesa anaonekana, japokuwa bado ni young sana, lakini kutokana na cheo alicho nacho mimi inanifanya tu nimfuate kwa heshima na nidhamu. Bwana bro, mambo vipi?
Bwana poa, poa, poa sana.
Sana. Huyu ndo shemeji au ndo alikupa wazo la Kismaty Media?
Hapana. Sisi ni ya najua.
Unajua akili za mwanamke ni kubwa sana. Wenda ikawa ulichukua akili za huyo hapa.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini mimi ni PRO wa kampuni.
Pia
Mimi ni PRO wa kampuni, ni afisa usi au baba afisa maelezo wa nani wa Kismaty Media.
Yeah.
Sisi tulikaa kama wazo, tuliangalia tukaangalia mashindano yote yaliyopita huko nyuma yalikuwa yanawapa vijana pesa. Afu pesa hatuoni zinakoishia. Tukasema ngoja tufanye kitu, at least mtu apate kitu ambacho kinaweza kikamtoa kiuchumi na kijamii, akasaidia jamii yake. Sisi tunawasaidia yeye kuibua kipaji chake, lakini pia naye anaweza akasaidia jamii nyingine kama hivyo, kama anapata gari anaweza akasaidia kwamba kupata kutengeneza uchumi wake na kutengeneza uchumi wa familia, na jamii nzima itafurahi kwamba wamepata kitu kama kile.
asante sana. Huyu ni profesa kutokea pale Kismaty. Umemsikia vitu ambavyo anaviongea mkurugenzi mkubwa huyu. Kwanza kote alilonyonga lazima mimi na uhakika hiyo huo mkoko kuwa zile ndoto za Billnass wana roll na ndinga za baba lazima ife, kwa sababu Kismaty Media lazima atimize. Kote alilovaa lenyewe ni gharama kali sana, au sio? Bwana, hawa ni wakurugenzi kutokea pale Kismaty Media. Wewe mchango wa nguvu yote ambao unakuwa unatusikiliza kwa una subscribe kule YouTube channel yetu kupitia Kismaty Media. Kumbuka kwamba leo hapa Tipo kimefana sana. Kama unataka kuingia hapa ndani kushiriki au kwenda kutizama issue yote ambayo inakuwa inaendelea hapa ndani, unaruhusiwa kuingia kwa taslim shilingi 10,000 tu tiketi yako mlangoni. Ukaona vijana wa Town issue kubwa ambao wanakuwa wanaifanya. Bwana, wakurugenzi kutokea pale Kismaty Media, shukrani sana kupiga story na
Naam, naam, naam.
Nashukuru, asante sana.
nyie usiku wa leo. Na I wish na mimi siku moja
Asante, asante.
Tunakaribisha sana.
nitakuwa mkurugenzi.
Karibu.
Mnazungumzia vipi kuhusiana na wale washiriki au wale wageni ambao watakuja kushiriki hapa ndani?
Tunakaribisha sana, ndio tunawasubiri tamasha lianze kwa sababu bado tunaanza mchujo.
Wakurugenzi wamesema wanasubiri wale wana ambao wanatakiwa waje watoe kumi kumi zao mlangoni, ndio watu wakubwa sana ambao tunawasubiri kuliko watu wote, au sio? Au bwana boss ndio hivyo.
Ndio hivyo, ndio hivyo, yeah.
Asante sana na wakurugenzi kutokea pale Kismaty Media. Mimi naitwa G Wise, mtoto mzuri. Nimeungana na Kismaty Media kuja kukamilisha tamasha ambalo linafanyika kwa siku ya leo hapa Tipo. Leo kimefana, kuna vijana wa kutosha, kuna masista du, kuna wana pia wameingia hapa ndani kwa ajili ya mambo haya ya kufanya. Jua hapa ndani kwa siku ya leo kitu ambacho kitafanyika.
Kismaty Media.